Now, President Uhuru Kenyatta's close ally and strong political supporter, Alice Wambui Ng'ang'a, has lost her bid to clinch the Thika Town parliamentary seat. Ng'ang'a lost to businessman Patrick Wainaina, who was vying on an independent ticket. Wainaina garnered 58,286 votes against Ng'ang'a's 50,115, making Thika Town constituency the only electoral area in Kiambu County to lose a Jubilee Party seat. In his acceptance speech, Wainaina promised to work with all elected leaders to reclaim Thika's lost glory and also address problems facing residents. The MP-elect, who lost in the Jubilee Party primaries, also promised to work with President Kenyatta, saying winning the seat as an independent candidate will not hinder him from working with the President Kenyatta. Immediately after receiving his certificate, Wainaina joined his supporters in celebrating.
Aliyeibuka kuwa mshindi katika kiti hiki cha eneo hili la bunge si mwingine bali ni Mheshimiwa Jango Patrick Kimani Wainaina.
Independent ni kanisa, nikasema ndio, nitaingia huko, nitaabudu Mungu. Na hiyo kanisa imenifikisha wapi? Hapa. Sawa sawa. Lakini ni vizuri kujua Wainaina alitoka wapi akiingia kwa kanisa Independent? Alitoka wapi? Wainaina hapa ni Jubilee damu hapa. Na kama tunataka hizo mabarabara mzuri, kama tunataka taa za barabara, kama tunataka daraja mzuri, kama tunataka ile programu yetu ya kuokota taka vizuri, mlinipatia Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Asanteni kwa hiyo, kwa sababu kutoka saa hii Wainaina utatafuta independence wake utaukosa, lakini Wainaina atakuwa hapa kwa hapa na Rais Uhuru Kenyatta